Muhsin kutoka kwa anti LGBTQ. Kwa hiyo dakika ni kati ya 5 mpaka 7 kila mzungumzaji kwa ajili ya wakati, kila mmoja aende akatafute riziki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anajulikana kama Abu Muhsin. Ni memba wa anti LGBTQ, yaani sisi twapinga mambo ya ushoga na ubasha na lesbianism, mke kwa mke, mume kwa mume. Lakini haya yana mwenyewe wa kuzungumza hapa, tunaye nyuma. Mimi kuna kitu kimoja ama kiwili nataka kukigusa tena katika county government. Kusema la kweli, katika uchunguzi tuliofanya tumekuta county government haiwajibiki kuangalia watoto wetu. Watoto wengi wameathirika na twayajua haya. Maana tumetoka all the way from Mombasa mpaka huku. Wajua nikuja nikamsikiza ndugu yangu Obo vizuri sana, akaniambia ukiangalia Mombasa na Lamu ni mji huu mmoja, we are all on the same line category, na hakuna gari hapa la kila siku la kwenda Wajir ama hakuna gari la kila siku la kwenda Garissa, lakini kila siku kuna gari la toka hapa Mombasa, la toka hapa Lamu lenda Mombasa. Kwa hivyo sisi sote ndugu moja. Na kuna jambo ambalo nataka tuliangalie kwa makini sana. Kuna kitengo fulani katika idara ya county government ambayo inaitwa CPU. CPU nini? CPU ni Child Protection Unit. Hapa imedoaa sana. Kuna watoto wengi sana wamedhoofika, kuna watoto wengi sana wameonewa kijinsia na hawana sehemu ya kwenda kuripoti. Yaani baada ya mtoto kufanyika tendo baya, pengine nyumbani kwao mjomba amemwathiri, pengine nyumbani kwao shangazi amemwathiri yule mtoto wa kike. Sasa yule mtoto hana sehemu hapa Lamu atakwenda kucomplain. Kweli ama urongo jamani? Sasa mimi nimekuja nikaangalia, kwa sababu sisi we are on the county government issues. Twajua mambo ya LGBTQ, kunao wazungumzaji hapa, wazungumzaji wazuri sana ambao watazungumza kuhusu vitendo vinavyoendelea hapa Lamu. Kwa hivyo mambo ni mawili. La kwanza, twataka county government ya Lamu iwe active kuhusu habari ya watoto, kwa sababu watoto is a very sensitive issue. Hawa watoto leo wakipatikana na jambo, kuna sehemu wanaweza kwenda kuripoti. Mjomba amemshika kwa nguvu, Baba kwa mtoto pia ishawahi kutokea, tunazo ripoti baba kumshika mtoto wake, aidha wa kambo ama wa kumzaa. Subhanallah. Hakuna sehemu ambao watakwenda waende kwa serikali pale mbele waseme kadha wa kadhaa nimefanyikiwa. Yule mtoto hana sehemu ya kuripoti. Kwa hivyo twaomba jambo la kwanza kwa gavana wetu hapa Timamy afungue Children Protection Unit iwe active hapa hapa ndani ya Mkunguni, kuwe na ofisi ambao watoto wakifanyiwa dhulma ya kijinsia wanaweza kuja wakaenda kwa ripoti. Sadakta, Allahu Akbar. La pili, nimekuja nikaona kuwa hapa Lamu wanaopewa kazi katika Lamu hakuna background check, vetting. Hatuwezi kumwandika mtu kazi yote anayekuja pale kwa sababu pengine labda alikufanyia kampeni ama pengine yeye alikuja akawa ni mtu ambaye amekufinance katika kampeni pale. Tukishamaliza na tushapata ule ushindi, hakuna vetting. Hatuwezi kuwa katika hawa watu walioathirika mashoga na mabasha tuwapa makazi ndani ya kaunti. Hili haliwezekani jamanini. Tukubaliana, tukubaliane. Tusiwe yani mtu yoyote kwa sababu ndugu yake shangazi yake babako shangazi mna uhusiano, leo enda kumpatia kazi pale, alafu hawa hawa watoka enda kuathiri watoto wetu. Hatuwezi kufanya jambo kama hili. Hili ni jambo ambalo lazima county government yetu hapa ndani ya Lamu tuangalie background check ya hawa mabasha mashoga ambao tuwapa kazi ndani ya maofisi yetu hapa. Hawa ndio wanatuharibia watoto wetu.
Hivi leo tuweza kuja hapa tukazungumza all the way from Mombasa, tukaja hapa tukazungumza, tukasema mashoga nini, tutafanyia namna, tuwape madawa, pengine watoke kwenye hii, tuombe na madua inshallah, eh? Lakini kutarudi tena another generation with the same thing. You know why? Kwa sababu mabasha hajulikani. Basha hujifita nyuma ile kanzu na kofia, ama hujifita kwenye uimamu, ama hujifita kwenye ualimu, ama hujificha nyuma ya pazia kujifanya kama ambaye yeye ni kiongozi, lakini yeye ndio basha mkubwa. Ukweli urongo jamani? Ukweli usemwe usisemwe hapa. Tuzungumzeni ukweli ndani ya Lamu. Kinachopata Lamu ndo chatupata Mombasa, sio ati Mombasa hakufanyiki. Hivi karibuni tu tulikuwa na imamu mmoja alimshika mtoto wa miaka 14 kwetu Mombasa, na hapa kwenu Lamu tukapata ripoti kuwa kuna watu ambao wanaofanya kazi administrators wa hapa ndani ya Lamu leo waenda kuathiri watoto wetu hapa, na hakuna azungumzaye lolote. Lazima muunge chama kama hicho tunachokiunga, japokuwa sisi twapigwa mawe sana, japokuwa kuwa mabasha wengi hawataki hichi chama kabisa, hawataki tuje hapa, watuzuia kila namna, wako tayari kutupiga mawe, lakini twajitolea fi sabilillah, kwa sababu tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio kila kitu na yeye ndio protector wetu. Kwa hivyo mimi naomba mambo mawili kwa county government, nimekuja kwa hilo, kwa county government ya Lamu. Jambo la kwanza, CPU ifanye kazi. Kuna mtu hapa yamjua mkubwa wa CPU, Child Protection Unit? Mtu mmoja nipe jina la Child Protection Unit hapa. Kuna mtu yote anyoshe mikono aniambie Child Protection Unit ndani ya Mombasa, ndani ya Lamu nani? Umeona? Munaona kama huu ni udhaifu au sio udhaifu jamaa? Ni udhaifu mkubwa sana. Kwa sababu watoto waathiriwa hana mahali pa kuripoti, maskini walia, wambakia na mama pale, mama akimtuliza mtoto, mtoto kesho ashapata buu, ashaathirika, wamwona mtoto ajilegeza pale, hana mbele na nyuma, iwe kwa kinyumba ni mtoto wa kiume. Subhanallah, Mungu atuepushie dharba ya Mwenyezi Mungu itakuja jamaa tusipozungumza. Ulongo kweli jamanini bana. Sasa inshallah, jambo la kwanza ambalo ninalopenda kuomba, najua wakati wangu wa Bwana Ugo, najua niwekea kidogo sana Bwana Umar, najua pole. Naam, la kwanza ambalo ninalopenda, nataka county government iamshe kitengo cha CPU kifanye kazi, Child Protection Unit. La pili ninaloomba, wale ambao watapatiwa kazi katika maeneo ya serikali wawe vetted, tujue kuwa hawa si mabasha ama hawa si mashoga ambao watakuja kuathiri watoto wetu, manake wakipata fulusi inakuwa tabu kwa watu kama hawa. Najua muda ni mchache sana na mengi ya kuzungumza jamanini, lakini kwa haya machache napenda sana, alhamdulillah, twashukuru mkaribisho mzuri tunaopata, na tuzidi kuombeana Mungu ili jambo la munkar tuzidi kulistopisha katika mjtamaa wetu.
Amin.
Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Abu Muhsin.
Amin ya Rabbil Alamin. Shukran sana Abu Muhsin kwa haya, inshallah tutapangilia. Tuna ndugu yetu ambaye amesafiri all the way from Busia, ametoka kaunti ya Busia na ametumwa na kanisa lake baada ya video ile kutoka hapa Lamu kusambaa, akatolewa akaambiwa shikane na Anti LGBTQ Movement of Kenya ili aweze na yeye pia kuzungumza na sisi kati ya dakika 5 hadi 7. Karibu sana ndugu yetu Philemon Odak all the way from Busia County.